Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Kama kawaida basi Top 5 Media ni kukuletea yale matukio exclusive yote usiyoyafahamu. Na leo tunaenda kumwangalia yule mchezaji wa Kitanzania ambaye anatokea kule visiwani Zanzibar. Huu si mwingine ni Shaibu Abdalla Ninja. Ifahamike kwamba Shaibu Ninja alikuwa anacheza katika klabu ya soka ya Yanga na kuuzwa katika klabu ya soka ya Galaxy ambayo inashiriki ligi kuu nchini Marekani. Baada ya kutua pale la Galaxy akatolewa kwa mkopo kuna klabu fulani hivi ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu kule Jamhuri ya Czech. Sasa kutokana na Shaibu Ninja kuwepo sana katika nchi ya Tanzania ama katika visiwa vya Zanzibar, na kati alitakiwa yupo katika majukumu yake ya timu ya La Galaxy, na watu wanajiuliza maswali mengi. Sasa mpaka kuna taarifa zinazoenea kwamba Abdallah Shaibu Ninja amevunjiwa mkataba na La Galaxy ya Marekani, ambapo alikuwa kwa mkopo pamoja na klabu iliyomsajili ya Sechi. Yaani alichukuliwa La Galaxy afa akapelekwa kwa mkopo kule Sechi, Jamhuri ya Sechi. Na sasa kwa nini Shaibu Ninja mpaka sasa hivi yuko mtaani? Tukabidi tumtafute aliyekuwa wakala wa Abdallah Shaibu Ninja anayefahamika kwa jina la Alex Mofou, na Alex Mofou akasema kwamba yeye La Galaxy hawakutuhakikishia nafasi ya kwenye kikosi cha kwanza kwa mwaka huu. Kwetu ni umuhimu mchezaji kupata nafasi ya kucheza na kuendelea kuimarika. Haya yalikuwa ni maneno ya Alex Mofou, wakala wa Ninja. Pia akasisitiza kwamba tumepata nafasi Ulaya, kwa sasa tunasubiria kibali cha kufanya kazi kwa ajili ya kuanza changamoto mpya. Hayo yalikuwa ni maneno ya Alex Mofou ambaye ni wakala wa Shaibu Ninja. Kwa hiyo akathibitisha kwamba hadi wiki ijayo kibali cha kazi kitakuwa tayari na Abdallah Shaibu Ninja anaweza akaondoka hapa Tanzania na kwenda Ulaya huko. Hawajataja ni klabu gani ambayo ataenda, lakini ifahamike kwamba waliona kwamba katika klabu ya La Galaxy kwa msimu huu wa mwaka 2020 hakupewa uhakika wa namba, na ndipo wakaamua kuvunja mkataba wao wenyewe, na kwamba wameshamtafutia klabu huko Ulaya, wanasubiria tu taratibu mbili tatu zikamilike. Baada ya hapo Abdallah Shaibu Ninja ataenda Marekani tena ama ataenda bara la Ulaya huko kukipiga katika klabu fulani hivi, wataithibitisha baada ya vibali kukamilika. Na Abdallah Shaibu Ninja ifahamike kwamba alikuwa Yanga katika msimu uliopita kabla ya kujiunga na La Galaxy 2019. Kama kawaida basi Top 5 Media hatuna zaidi ya kusema. Tunaomba usubscribe, bila kusahau kama una biashara yako unataka kutangaza, basi unaweza ukatangaza na Top 5 Media kupitia namba zetu ambazo unaweza ukaingia kwenye about kule kwenye channel yetu na ukaziona ukatutafuta tukakutangazia biashara yako. Asante kwa kusikiza channel yetu, mimi nasema bye. Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.